Yes, huku varangati la Baba Levo pamoja na Juma Nature likiwa linaendelea kuhusiana na swala zima la kuto kufanya show na comments ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. So tunaona kabisa Q-CHIEF ni mtu ambaye ameamua kuingilia ugomvi huu, na kwa upande fulani ni kama anamtetea Juma Nature, lakini pia anamdidimiza Baba Levo na kumshangaa kwamba ni mtu ambaye ni wachawa, mtu ambaye anaongea stori za wanawake nini. So bwana Q-CHIEF akawa ameandika tena kwenye Instagram yake ujumbe mrefu sana ambao alikuwa amefunguka. Saa Q-CHIEF alikuwa amesema, we mdogo wangu Baba Levo, ukitaka tuzungumze utaweza kweli? Dili na Juma kwanza, mimi na dili na bosi zako. Ongea na wasichana na machawa, au mpaka myu afe ujichangishe pesa mingi na makameramani kutoa. Sasa epuka lawama, malizana tu na mtu, tulia bana. Akawa ameendelea hapa chini na kusema kwamba Juma sio mshamba wa ndege au highlight. Stop your nonsense at once. Watu wana majukumu mazito kuwazidi. Soon mtaweka bayana. Mkiendelea na huo upuuzi mtajikuta wenyewe tu. Wewe Baba Levo na Zuchu, Juma is Juma, you are kila mmoja, au sio bana? Karma na nafsi yake, mtonyo mbele ngonjera, nyumbani kazi, au sio bana? Akawa amemalizia hivyo na kusema kwamba nyumbani kazi. So tunaona hapa kwamba Q-CHIEF amemfananisha bwana Baba Levo na Zuchu ni watu ambao kama hawatofautiani, kwamba ni chawa, lakini pia ni mtu ambaye anapiga stori za wanawake. Huyo ni Q Chila.